Fadhaika, mwili unatetemeka, haya ninayoyaona kwenye macho yangu, ama hii ni ndoto ilokuja kichwani kama vile foto.
Mume wangu, jana uliniahidi kwamba utaniambia asubuhi. Asubuhi imefika, utaniambia baadaye. Na baadaye unafunga safari, saa hizi unaondoka. Sasa mimi nataka uniambie nini kilichokusibu jana.
Sikiliza mke wangu. Wacha mimi niende kwanza, nikirudi tutazungumza hilo swala. Unaelewa?
Hebu niambie mume wangu. Nini kani jana ulichokutana nacho?
Nitakaporudi nitakuja kukuambia. Sawa? Ngoja mimi niwahi kwanza.
Hebu tulia. Hivi? Mara asubuhi, jioni, mchana, baadaye. Saa hizi unaambia utakuja kuniambia. Umeshindwa nini kuniambia sasa hivi? Hapa uondoke mpaka uniambie nini kilichokusibu jana.
Kwani shida yako ni mke wangu? Mimi si kama nitakuja kukuambia. Mimi kama nitakuja kukueleza. Wacha tu kwanza niwahi saa hizi. Tutakuja kuongea mke wangu, mimi naenda kulala sehemu nyingine. Au
Hapa nishakwambia utoke mpaka uniambie. Sina la zaidi.
ngoja nikwambie mke wangu. Unajua jana kuna watu walinichanganya sana kule kwenda. Nimeenda kupiga mazungumzo pale na kina Gonga na kina Mtopea, wakanichanganya kiasi kwamba mimi natembea kwa barabarani nikaa nimechanganyikiwa tu na mambo yangu mwenyewe na najua tu kutokana na stori zetu, maana tulikuwa wengi pale. Sasa kuna mtu mmoja akaja pale, basi kidogo kama tukawa tumekwazana katika mazungumzo, akaanza kunikwaza. Sasa mimi nikawa na hasira sasa, unajua ndugu yangu. Tena kulikuwa sio mchezo, kama ningekuwa sio mvumilivu tungeshikana mkono.
Mwanangu unang'aa.
Naomba mdogo.
Naona nawiri mwanangu. Sio kwamba dadangu alikuwa apiki. Maana nikaonekana dadangu alikuwa apiki chakula jamani.
Kumbe una maana gani?
Mwanangu sasa hivi mwanangu ulikuwa unafua mwenyewe. Sio kwamba nguo zilikuwa zitakata, lakini zilikuwa hazina mwangalizi wala ule ulikuwa hauna kioo maalum, ulikuwa huna. Sasa hivi una kioo. Eh? Sasa hivi una mwangalizi mwanangu. Hiyo mabadiliko nayaona.
Mdogo. Sawa.
Nisikize kwa makini. Yaani ulikuwa unafua lakini unavyozeeka unajua mwenyewe. Kabati lako ilikuwa kamba, uongo. Kabati lako ilikuwa kamba, unataka kuivaa ndo unatungua. Acha nikupambe, acha nikuambie mwanangu.
Mambo ya
Mke uliompata yule sio kitu cha kuchezea yule mke. Sijui umeelewa vizuri. Afu familia aliyotoka. Familia inajiheshimu sana. Kusema ule kweli. Wale mimi nawafahamu toka zamani. Sio unaelewa? Na hapa nilipo nimefurahi sana kwa wewe ulivyompata yule mwanamke mpaka imetegemea kumchezea mpaka umemuoa. Rohoni mwangu mimi nimefurahi sana. Na kuomba uilinde kama mboni ya jicho lako. Unajua umlinde na mtoto. Na ndoa yako uiheshimishe. Sio unanielewa vizuri?
mdogo, mimi nimekuelewa na nimekusikia. Unajua mpaka nafikia katika hatua hiyo ya kuoa, na basi nimeshaachana na mambo yote. Jambo la kuongezea katika hayo niseme, mimi nakuahidi mdogo kwamba kila kitu ambacho pengine ulikiona mwanzoni ama ukisikia, basi hakitakuwa kama namna ambavyo nipo sasa hivi katika ndoa. Nitahakikisha nailinda vizuri ndoa yangu, nampenda mke wangu, najali na mthamini katika kila jambo.
Basi sawa mwanangu, mimi niko na wewe kwenye bega, yani bega kwa bega. Una gumu njoo. Niambie muda wowote, niko tayari kwa ajili yako mwanangu. Si unanielewa? Toka mwanzo ulivyokuwa yako mdogo, kuna mwanamke kule kimepata mimba hii, tunafanyaje? Yote tuko tunafanya yetu tuyafunike tena. Sasa tuko kwenye sehemu nzuri.
Kwa mimi nimekuja bana sasa. Sasa yale mauzo zangu ndo ninafungua mlango pale, sijui kuna mipaka imekaa pale karibu na bomba pale. Mimi sana kama nashangaza. Kwani hawa paka wameingiaje huko ndani? Ndio pale ukanikuta wewe unanisemesha, mimi ninashangaa wale nyao.
Wanasemesha mimi nashangaa wale paka. Lakini hapa kuna kitu kingine zaidi ya hiyo. Umeona? Kwa ndio maana baadaye nikaona nitakwambia kwa sababu nimeona kitu chenyewe wala sio jambo la maana sana la kusema ndio. Sasa bado ni ujumbe mpaka siku ile bado nilikuwa natafakari kweli pale nilikuwa naona paka achana naye.
Kwa hiyo ni hilo tu.
Basi wala usikae ukafikiria kitu kingine. Nini? Mimi si ningekwambia tu. Wewe mke wangu tunaishi wote ndani. Jambo la kwako la kwangu mimi, langu mimi la kwako wewe. Kwa nini sikwambie? Walinitibua tu basi, hakuna kitu kingine chochote. Mpaka nakuta mimi nina hasira zangu. Ndio maana unakuta hata usiku nimeshindwa kukwambia, bado nilikuwa nina jambo katika moyo wangu, nikawa najiuliza, kwa nini mimi alikuwa ananichukuliaje? Naona mimi mjinga sana au vipi?
Sawa mwanangu. Nakuruhusu uende ukahangaike. Lakini kama unanificha nitakuja kujua tu.
Ah, namna mke wangu. Wala sina wasiwasi, siwezi kukuficha. Tutaonana baadaye.
Basi nimekuelewa mdogo.
Sawa?
Hilo halina shaka.
Basi hamna shida. Mimi ndio hilo tu mwanangu, sina hata jambo jipya.
Ah, vipi? Mbona siwaone ndugu zangu kama mnafika hapa na kimya tu.
Wewe acha tu. Hapa baba yao kaja juu watoto wasome day waende boarding. Sasa nitafanyaje?
Ah, sema kabisa maskini ni elimu. Kwa hiyo wacha ndugu zangu wasome. At least baadaye atakuja kunyanyua.
Wewe acha, yani hapa nipo mpweke mpaka likizo.
Naam.
Wewe acha tu.
Basi sawa mdogo. Kwa mimi nafikiri muda huu ngoja niwahi nyumbani. Si unajua tena.
Hapa hakuna cha kuongea mwanangu, wewe wahi. Ndio mambo mapya mapya mapya.
Mambo
Mambo yako lele lele.
haya bwana mdogo.
Haya, karibu.
Haya.
Aisee.
Karibu.
Habari yako?
Salama, shikamoo.
Marahaba, mzima?
Salama, karibu baba.
Mzee Mbago nimemkuta
Hayupo, ametoka toka asubuhi baba.
ametoka eh? Asante sana.
Karibu ndani.
Hapana, mimi sina shida ya kuingia. Nilikuja kumuulizia mzee mwenzangu tu. Kwa hiyo kama akatoka basi utakuja kumsalimia, mwambie amekuja mzee mwenzangu kuja kukusalimia.
Sawa, ila nimwambie mzee nani amekuja.
Mwambie amekuja mzee Gonga.
Mzee Gonga.
Mzee Gonga. Mwambie amekuja mzee Gonga kuja kuona. Hiyo mwenyewe ananitambua.
Mzee Gonga.
Eh, mzee Gonga.
Haya, karibu.
Asante mama.
Haya.
Akili imefadhaika, mwili unatetemeka, haya ninayoyaona kwenye macho yangu, ama hii ni ndoto ilokuja kichwani kama vile foto. Najaribu tikisa kichwa lakini haitoki, haitoki. Hasa ni kwa nini nini namuona mimi tu? Oh. Mbona hii kazi ngumu, oh ngumu, najaribu hata kuvuta ndumu, kumbe nazidisha sumu. Umasikini unanihukumu, unanihukumu.
Wewe